Mziki wangu nimeuanza muda kidogo, lakini nilikuwa naimba nikiwa niko kanisani. Nimeimba kanisani na wakati mwingine nikawa naimba kwenye makundi, mnaunda makundi ya praise and worship, mnaimba. Baadaye nikaja nikajitegemea mimi mwenyewe kama Christopher Sanga, na mpaka sasa hivi najitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo naimba mtindo wa lumba, naimba sebene, naimba zuku.
Na kwa nini umeamua kuja kitofauti kidogo na waimbaji wengine kwa maana ya kuimba hii gospel sebene? Umeona nini ndani yake kwenye gospel sebene?
Ni kweli gospel sebene ilikuwa kidogo imesaulika hapa katikati, lakini mimi nimeamua kwa sababu naipenda na napenda kuimba nyimbo za Injili, nikaamua nije na mtindo huu kwa sababu ili angalau mtu akasikia ladha nyingine ya tofauti. Yes.
Kuna waimbaji wengine wanasema kwamba muziki wa Injili bwana, sio muziki wa kufanya biashara kwa sababu tunamtukuza Mungu. Na wakati mwingine mtu anaweza kwenda kutoa huduma huko lakini hajabezi sana kwenye maslahi. Sasa haya mambo yote kuingia studio, kurekodi na vitu kama hivyo, mnaviwezaje wakati msemo huu bado unaendelea kuwepo kwamba ni muziki wa kumtukuza Mungu haujabezi katika biashara?
Ni kweli hii ni huduma ambayo tunaifanya kwa ajili ya vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotupa. Isipokuwa tunaweza, kwa maana Mungu kama amekupa neema ya kuweza kutunga, ya kuweza kutengeneza mziki, yeye huyo Mwenyezi Mungu atashusha watu kwa neema zake ili waweze kukusupport wewe kwenye kazi yako. Kwa sababu wapo watu wengi ambao wamepewa vipaji vya kuweza kuwasaidia watu katika utoaji wa sadaka. Kuna mwingine tu amewiwa kwamba anasema bwana, mimi nataka nimsaidie mtumishi kitu fulani, au nataka nimsaidie mtumishi akarekodi. Watu wanafunuliwa na wanapata maono hayo. Kwa hiyo sisi tunaweza kulingana na Mungu anavyotuwezesha na anatuletea watu wake kwa ajili ya kuifanya kazi yake.
Kwa sasa unatamba na wimbo gani mtumishi?
Kwa sasa hivi na nyimbo mbili na nyimbo tatu ambazo ziko hewani. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Milele Nzambe, hiyo ni sebene. Alafu kuna nyimbo ambayo inaitwa Yesu Nishike. Alafu kuna nyimbo inaitwa tena Unajibu kwa Wakati. Kwa hiyo hizo ni nyimbo zangu tatu ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaingia ukazitazama na ukabarikiwa.
Na mtu akitaka kuzitazama kupitia YouTube labda aandikeje ili aweze kuziona?
Andika tu Christopher Sanga utaipata pale YouTube. Ila
Baada ya kutoa hizo nyimbo tatu, kuna mkakati gani mwingine?
mkakati wangu bado upo, ni mkubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi bado naandaa album. Naamini Mungu akitusaidia iko jikoni na itafanya vizuri na tutaikamilisha vizuri.
Kuna baadhi ya maeneo na katika baadhi ya mitandao ya kijamii tumeona umebadilishwa jina mara baada ya kuonekana unakuja na sebene, wengine wanakubatiza jina la Kofi, wengine wanakuita Mopao. Hebu tuambie kuhusiana na hili.
Naamini ni wao ndio wanasema, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu mtu anapokufananisha na mtu mkubwa ambayo dunia nzima inamjua, kwa hiyo hiyo ni neema. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kuona watu wananifananisha na Mopao ambao yeye anajulikana dunia nzima. Kwa hiyo kwa huku ina maana itakuwa watu wamekubali mziki huu. Kwa hiyo tuendelee kunyanyua mziki wetu wa Injili kwa kupitia sebene.